Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi kwanza nimshukuru Mungu kwa kibali alichonipatia kusimama mahali hapa. Kweli namshukuru Mungu, nina ushuhuda. Ninataka kutoa ushuhuda ambao ninataka kutoa ushuhuda kile ambacho Mungu alinitendea au aliniokoa. Amina. Sasa acha tuangalie kitabu. Tuangalie katika kitabu cha Mathayo tuangalie katika kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 12 mstari wa 28 inasema kwamba njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Haleluya, haleluya. Acha niombe kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai, na kushukuru Bwana kwa uwezo wako Mungu mwenye nguvu. Asante Bwana kwa kunisimamisha mahali hapa Bwana Mungu mwenye nguvu, naomba unitumie kama chombo tu mwanao ambaye nimesimama mahali hapa katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Ee Yesu, nitie nguvu Bwana ninapoenda kutoa ushuhuda huu Bwana, naomba Bwana ukajenge watu Mungu mwenye uweza katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Asante Baba na kushukuru kwa kuwa wewe ni muweza wa yote, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Amina. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Ushuhuda wangu ni kama unaanza kama hivi. Mimi kwa kweli ninamshukuru Mungu. Nimesimamia hiki kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 28. Kwa kweli nilikuwa nina mizigo, tena mizigo ya hatari ya kutisha, ila Mungu kaniokoa. Niliposikia kwamba au niliposoma au niliposikia mahubiri kwamba njooni kwangu nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha, na mimi nikaona nikimbilie kwa Yesu atanipumzisha mizigo niliyokuwa nayo. Kuona wewe mpendwa, kama una mizigo, kimbia kwa Yesu atakutua. Mimi alinitua hivi. Nilikuwa niko mchawi. Nilipokuwa mchawi nilianza kuroga nina miaka 6, ila nilikuwa sijaokoka. Lakini baada ya kuokoka, ya kupata neema, nikawa nimekabidhi vyote. Nikawa nimetua sasa mzigo ambao nilikuwa nimejitwika, ambao ulikuwa sasa ni uchawi. Mimi kwenye uchawi nilikuwa namba 1, ambaye nilikuwa niko kikosi kabisa namba 1 niliyekuwa nawaongoza. Lakini mimi ndo niliyokuwa napeleka damu kwa Lusifa. Nilikuwa nawaagiza watu, amina, kwa nawaagiza watu waweze kwenda kuroga. Lakini baada ya hapo tulikuwa tunaingia hata makanisani, tulikuwa tunawaroga wachungaji, tulikuwa tunawaroga hata familia, tulikuwa tunafanya watu misukule, tulikuwa tunawafanya watu yani watu kuwaua, kuwafanya vichaa, hivyo vyote. Haleluya, haleluya wapendwa. Kwa mpendwa, kama wewe una mizigo ya dhambi na wewe unaweza kutua, kama uchawi, kama uzinzi, kama unanyoa denge, uweze kumkimbilia huyu Yesu utue mizigo zako. Amina. Maana huyu Yesu aliponikomboa mimi Basi na wewe anaweza kukuokoa kama mimi aliweza kunitoa katika kabisa majanga ambayo nilikuwa nayo, na wewe basi ataweza kukuokoa katika majanga ulionayo. Amina. Kama wewe ni mchawi, uweze kutua uchawi wako. Kama wewe ni mzinzi, unaenda na waume za watu, uweze kuacha huo uzinzi, uweze kuona mbingu. Kwa maana hii mbingu inatekwa na ambao wametunza utakatifu. Kama wewe umeokoka, usije ukasema kwamba umeokoka huko, yani unasuka rasta. Kwa maana tukiangalia katika kitabu cha Petro, waraka wa kwanza wa Petro 3:3 inasema kwamba kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Wengi wachungaji wakifika pale kwenye mapambo yani wakifika pale kusuka nywele wanaweka kusuka nywele tu. Hapana. Alafu hizo nywele yani zinatoka kuzimu, ambao wanazitengeneza zile rasta, hata zile uzi ni, yani zinatoka kuzimu, ambao wanazitengeneza ni majini. Haleluya. Zinatoka kuzimu. Kwa hiyo mpendwa, kama unajua ulikuwa unasuka, wewe umeokoka au hujaokoka bado, wewe ni mpagani kama wapagani wengine. Lakini kama umesema mimi natunza utakatifu, ninaweza kusimama kabisa kuhubiri watu wakapona, vua vyote ulivyo navyo uweze kuhubiri watu wakapona. Lakini ukihubiri bado umejipaka rangi, lipstick, nini, vicheni, vieleni, yani wewe utakuwa unawatia mapepo wengine, maka hivyo vinakuwa ni mapepo. Haleluya. Na kuvaa suruali ni dhambi, ni wapendwa, kuvaa suruali ni dhambi. Kwa hiyo usije ukavaa suruali ukadhani kwamba eti unatunza utakatifu. Ukivaa suruali, yani make maneno ya, yani neno la Mungu, Mungu aliposema kwamba mwanamke aweze kuvaa mavazi yampasayo mwanamke na mwanamume avae mavazi yampasayo mwanamume, yeye alimaanisha. Make sisi wasichana tukivaa masuruali ya wanaume tunakuwa tunawavulia wanaume zetu, waume zetu, yaani ambao kama wewe umeolewa hata hujaolewa, mwanaume na mwanamke ndani, lakini anakuja kutamani wewe wa nje. Hiyo ni dhambi mbele ya Mungu. Ukitamaniwa na mwanaume wa nje, ujue wewe utaenda mbinguni, bali utaenda jehanamu. Lakini mimi ambapo nimesimama hapa, nilipokuwa kabisa mimi ninaroga, sasa hivi nilikabidhi, nina miaka 10 naelekea 16. Haleluya. Kwa hiyo sasa hivi ndo nimefikisha miaka 16, lakini nilikuwa na miaka 15. Amina. Baada ya kukabidhi, kwa hiyo mimi ninasoma katika shule ya Kimwani Sekondari kidato cha pili. Mimi nina umri wa miaka 16. Kwa hiyo nilipokuwa ninamtumikia huyu Lusifa, nilikuwa kabisa niko mtoto mdogo sana. Alafu Lusifa anapenda kukaa na watoto wadogo ambao wanaweza kumtumikia, wana nguvu. Haleluya wapendwa. Kwa mtambue kwamba makanisa yanarogwa. Ukisikia kwamba kanisa la fulani linaroga, ujue ni wewe umefungua mlango. Amina. Kwa mfano, mchungaji anayenyoa denge, mchungaji anayepiga mlegezo, hawezi akakemea pepo likatoka, bali linamchekelea. Kwa maana yeye atakuwa anafanana kama pepo, alafu anakemea pepo. Ndio maana sisi ambao tulikuwa tuko wachoyo tulikuwa tunapendelea kuwaingilia wale wachungaji ambao wamenyoa denge.
Wale wachungaji ambao wanapiga mlegezo. Hata kama ni wewe kijana umeokoka, umenyoa denge, unapiga mlegezo, unapaka ina. Sasa hivi na wababa wanapaka ina kwenye vidole vya mwisho au kidole gumba. Yaani wewe utaingiliwa na pepo, unajiita umeokoka. Wengi sana wanasema kwamba wameokoka, wavulana sasa hivi wanasuka rasta. Mvulana nakwambia wewe kaka, kama unasuka rasta hautaona mbingu na mchawi kukuingilia ni rahisi sana. Basi kama unataka kabisa uende mbinguni au usirogwe na mchawi, uweze kuvua hayo marasta yako. Kama wewe ni baba ni mama, uweze kuvaa vizuri. Usivae suruali ambalo halijafika kiunoni. Vaa suruali, weka mkanda wako uweze kwenda kanisani. Amina. Sisi tulipokuwa tunaingia kanisani palikuwa kuna mtu anatenda dhambi. Kwa mfano anaingia mchungaji sawa hujanyoa denge, mchungaji sawa hujapiga mlegezo, ila mshirika wako akiwa amesuka nywele, tunaingia humo humo kwenye nywele. Amina. Humo humo kwenye nywele tunamuingilia, tunakuwa tunasikia chote mchungaji ambacho unakuwa unaelezea ama unafundisha. Kwaona sisi tukiwa tunasikia unakifundisha hapo, tunakipeleka kwenye kilinge, tunaweza kufundishana na sisi kwamba hiki wanakikataza. Kwa hiyo tukiona huyu akifati, tunapata mlango wa kupenya. Haleluya. Ukiona mchungaji, yani kwanza ukiona mchungaji ambaye amesharogwa, mchungaji anakuwa hapendi kusoma neno, anakuwa anapenda kazi za kidunia. Haleluya. Na pia wachungaji, kama we ni mchungaji kabisa umeitwa na Mungu, usipende sana kazi za kidunia. Fanya kazi za Mungu ili uweze kupata neema ya Mungu. Wewe utawezaje kusema mimi sirogwi wakati yani ukirogwa unakuwa ujijui mpendwa? Unasema mimi nimesimama kuhubiri Injili. Unahubiri Injili kabisa, watu wanaweza kupokea kile ulichohubiri, lakini umeshapigwa na mchawi, ameshakuingilia. Kwa maana huwezi ukatumikia, yani Mungu alisema kwamba hauwezi ukatumikia mabwana wawili. Moja, umtumikie Mungu alafu kila siku unashinda shambani, utapata muda gani wa kusoma neno, wa kwenda madhabahuni kumhubiri mtu akaelewa? Bali utatoa ambacho ulikuwa, yani ambacho ulikariri. Wachungaji ambao mmeitwa na Mungu, msikariri maneno, bali msome Biblia muweze kuielewa na kuifafanua. Msipite nyuma nyuma. Mungu anasema msipunguze wala kuongeza. Sasa nyewe mkipunguza na mchawi anawaingilia, ndo mlango. Make yeye Mungu anachosema ndo tukifate. Ukikataa kufata maagizo ya Mungu na Mungu anakuingilia. Amina. Kwa mfano kama mimi hapa mnayeniona, mimi nilipokuwa niko mchawi, kwa kweli niseme kwa nilikuwa sijawahi kupata majaribu yoyote. Nilikuwa tu yani napata majaribu, lakini hapo hapo yanapona, kwa sababu nilikuwa najua kazi ninayoifanya. Haleluya. Lakini baada ya kukabidhi, na sasa hivi ninapoongelea wapendwa, mnapoona ati nimesimama hapa, mimi nilipata ajali. Shetani nimemwaibisha sana, akaona anitie magonjwa, ajali ambayo hata haieleweki. Yaani mimi nasema tu haieleweki. Yeye ndo anaona amenidhoofisha, kumbe mimi niko salama. Ninajitia nguvu, nimepata ajali, nimeanguka na baiskeli, lakini tena nikagongwa na pikipiki, lakini kwa uwezo wa Mungu nimeweza kusimama. Ningekuwa sijasimama vizuri na Mungu na mimi ningekufa. Lakini Mungu akasema, mwanangu, bado hujashuhudia au bado hujawashuhudia watu kadhaa, usiweze kufariki, kwa sababu Mungu alikuwa yuko pamoja na mimi. Ila ningekuwa nimeshamwacha Mungu, nimeshaanza kujipamba, kufanya nini, kufanya uzinzi, basi ningefariki. Lakini bado nipo na ushuhuda, nitaendelea kutoa ushuhuda kipindi nilipokuwa yani nitatoa ushuhuda mpaka pale ambapo shetani atapigwa, atasalenda. Haleluya, wana wa Mungu. Kuona wewe nazidi kukutia moyo, utakapopata jaribu usikate tamaa.
Na wala ukipata jaribu umekosea mbele za Mungu, hautaweza kupata msaada wowote, labda usaidiwe na Lusifa. Kama wewe unajua unajiita mwana wa Mungu, umejipamba, wewe ni mtoto wa Lusifa, sio mwana wa Mungu tena. Haleluya wapendwa. Yaani nikwambie, sisi tulipokuwa tuko kwenye kitengo cha uchawi, mtu aliyekuwa anajipamba alikuwa ni mtoto wetu, alikuwa ni rafiki yetu. Usiku tunamwendea, tunamtembelea vizuri sana, na huyo mtu akuingia kwenye kitengo cha uchawi ni haraka. Haleluya wana wa Mungu. Kwa hiyo tumshike huyu Mungu. Huyu Mungu anaweza mambo yote. Huyu Mungu yani kama mimi aliweza kunitoa kwenye kitengo cha uchawi, na wewe anaweza kukutua. Kama wewe ni mchawi, tubu dhambi zako uweze kuokolewa kwenda mbinguni. Yaani kama wewe ni mchungaji, unajua kwamba unanyoa denge, unapaka rangi, unasuka rasta, unatembea na wake za watu, unalala na mabinti za watu kanisani, ujue kwamba wewe kuondoa mapepo na mchawi utakuwa unasali naye hapo hapo kanisani kwenu, na kumuona hautamuona. Sisi kipindi tuko wachawi, kuna kanisa moja tulienda, tukakaa kabisa, tukatulia. Mchungaji akaanza kuombea mapepo, sikudondoka hata moja. Nilikuwa mchawi. Fikiria, ni kwa sababu huyo mchungaji alikuwa hajatengeneza vizuri na Mungu, na alikuwa hana nguvu za Mungu. Haiwezekani unafunga na kuomba au unenepeshi hili tumbo, ukaombea pepo likakaa limekukodorea macho. Aidha litasema mimi ni nani, au litakimbia. Atatoka kanisani mkiwa mnaomba moto, moto wa Yesu, mchawi anakimbia, lakini unaomba mchawi amekaa. Jiulize mara mbili, kwa nini mchawi anabaki? Kwa wapendwa, yani makanisa kwa kweli kuyaroga, yani wao kwa wao wanakuwa wanapigana. Utakatifu kanisani haumo. Yani hapo gundua kwamba mchawi ameshaingilia kanisani. Mchungaji atakuwa na ubiri ya kwake, maneno yake. Mchungaji atakuwa hata yani hana muda wa kusoma neno la Mungu, atakuwa kazi yake tu ni kula, hata kufunga atakuwa anaona ni vya kawaida. Yaani kama unajua uko mchungaji unasema kwamba msifunge sana mtaumwa vidonda, waambie watu wafunge na kuomba, alafu mtunze utakatifu. Hata we mchungaji unayenisikia, wewe mtumishi yoyote wa Mungu unayenisikia, tunza utakatifu uweze kwenda mbinguni, usiweze kulogwa. Mlokole kulogwa ni kwamba anafungua mlango. Haleluya. Na Mungu wetu ni Mungu wa rehema. Kama wewe ulikuja tambua kwamba kumbe nikijipamba ni dhambi, wachungaji wengi wanawapita nyuma, basi mimi ninakwambia hivi, kulogwa wewe ni lazima, kwa sababu haujatengeneza vizuri na Mungu. Haleluya. Kwa hiyo wapendwa, popote ulipo unaponisikia, mimi nilipokuwa mchawi kwa kweli nilikuwa nina vifungo. Kwa kweli nilikula watu. Mimi ndo nilikuwa napeleka damu kwa Lusifa. Nilikuwa kwenda kwa Lusifa, nilikuwa natumia ishara kama unajua Waislamu wanavyokaa kuswali. Ndivyo nilikuwa nakaa nafumba macho, nalia kabisa, nabubujika mbele za Mungu, ninabeba madumu kama mangapi, yani anaingia hapa lakini siyashikilii mkononi. Lakini nitafika kwa Lusifa nitampatia hiyo damu, na damu ataweza kunywa, ataweza kupata nguvu za kuniagiza. Kwa hiyo hata mimi pia nilikula nyama, niliua kaka zangu, nikaua baba yangu, nikaua bibi yangu. Kwa kweli niliua watu wengi sana, siwezi kuwaelezea kwa kweli. Kama wewe unajua na wewe uko mchawi, weza kukabidhi. Kama mimi nilikabidhi, basi na wewe weza kukabidhi na Mungu atakusamehe. Mungu wetu ni mwenye rehema. Mimi ambao naniona nimesimama hapa, nisingekuwa nimekabidhi, basi nisingekuwa kwa mchungaji. Mimi nakaa kwa mchungaji. Na pia yani na mchungaji angekuwa hajasimama vizuri na Mungu, wala asingenishika kwamba mimi ni mchawi. Unaona, kwa kweli Simama vizuri na Mungu. Huyu mchungaji ninayeishi naye nilimjaribu sana, kama ni kumloga nimemloga, lakini akuhudhurika. Tulitega dawa, yuko anaenda kanisani, tukatega dawa. Huyu mchungaji Eric, kama unapenda kufuatilia, kuna mahubiri mengi yameshatumwa, utayafuatilia hata utaweza kumuona. Yaani kwa kweli tulimjaribu sana, ila angekuwa hajasimama vizuri na Mungu na yeye tungemla. Lakini mtu ambaye amesimama na Mungu, kwanza ukimtazama macho yake tu akikutazama hivi ni ya moto. Mimi nilipokuwa ninamwandama naenda kuhubiri Injili, kwanza ninaenda na dawa, lakini nikifika kwake na sarenda, namsalimia, napita, naenda. Nikaenda kuishi kwake, napika chakula, wanakula. Wakati huo niko mchawi, ninaleta dawa naweka kwenye maji, wanakunywa maji, lakini hakuna kufa. Tunasema kwamba hapa tutege kanisani kabisa, mlangoni, akipita afe, na anaruka anapita, lakini sasa hivi bado yuko hai. Ni kwa sababu gani? Alitunza utakatifu wa Mungu. Ila angekuwa amepinda kidogo, angeliwa. Kwa sababu ukiwa unasikia wewe kila siku wewe ndio magonjwa, kila siku wewe ndio nani, alafu hujabeba kitu kwamba shetani anakutafuta, yaani mchawi yeye mwenyewe. Kwa mfano kama mimi hapa nilichokibeba ni kitu kikubwa sana, kitu cha uchawi. Amina. Kitu cha uchawi ni kikubwa sana, tena ogopa neno uchawi. Kwa hiyo Lusifa anapoona mimi ninamtangaza, anajisikia vibaya, anaumia. Ndio maana hata ananitumia makombora ili nisiweze kutoa kile ambacho Mungu aliweza kuniokoa ili niweze kukishuhudia. Kama Mungu aliniokoa niweze kuokoa na watu. Kwa hiyo siwezi kunyamaza. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo watu wa Mungu, tengeneza vizuri na Mungu. Mpende huyu Mungu kama yeye anavyowapenda. Msimchukie huyu Mungu. Amina. Yeye Mungu ambaye kabisa anasema kwamba yani sadaka mbele za Mungu ni wewe mwenyewe. Yaani akikuona wewe kanisani, wewe ndio sadaka kubwa mbele za Mungu. Lakini kama wewe unajua mchungaji, kama unanisikia, unajua wewe yani unapenda sadaka, kama hauna 500, hauna 200 usije kanisani. Hiyo kauli Mungu haipendi. Make yeye anasema mwili wako, ukitoa mwili wako kufunga, ndio sadaka kubwa mbele za Mungu. We mchungaji, kama unajua yani unapenda sadaka sana, ujue wewe hujaitwa na Mungu, bali umeitwa na shetani. Kwa hiyo kama kabisa wewe unajua kabisa mimi ninaweza kumtumikia huyu Mungu, utaweza kuwa unawaambia kwamba hata kama leta ulichonacho. Kuna wachungaji wengine wanasema ulete pesa. Mtu anatoa alichonacho, hata kama ana miogo, hata kama ana nini, anatoa alichonacho, sio kwamba pesa. Utapelekea mpaka watu kwenda kuiba. Haleluya! Yaani kabisa, wapendwa watu wa Mungu, wachungaji ambao mmeitwa na Mungu kabisa, umeitikia wito wa Mungu, usifanye hicho kitu, bali utakuwa rahisi kurogwa. Amina. Kuna wachungaji wengine wanasema kwamba kuja kukalia kiti mpaka ukilipie hela. Nakwambia mpendwa, ambaye wanafanya hivyo ni wapagani ambao hawajui neno la Mungu. Basi na wewe ambaye haujaokoka, weza kuokoka. Mungu atakuokoa, na Mungu ni mwenye rehema. Atakuokoa, utatoka kwenye vitengo, utatoka kurogwa na wachawi. Kwa hiyo wachungaji, tengeneza na Mungu. Wapendwa waumini wenzangu, tengeneza na Mungu ili msiweze kurogwa ovyo ovyo. Amina. Kwa hiyo kwa kweli mimi namshukuru Mungu sana zaidi zaidi na zaidi kwa kuniokoa na kwa kunitoa kwenye kitengo cha giza ambacho nilikuwa nacho, na kwa kuniokoa na ajali ambayo ilikuwa imenilenga, Lusifa ambayo ilikuwa ameilenga kwangu. Kwa kweli namshukuru. Kwa hiyo wapendwa, Ukiona mtoto wako amepotea baada ya wiki moja na ujui alipo, wengine wanawaficha kabisa majirani, huko hapa yuko hapa, majirani kabisa, lakini mtoto wako yuko kwa jirani amekaa, ila anatafuta njia ya kwenda, na pia anamwagiza mtoni anaenda, anamwagiza wapi anaenda, kwa sababu ameshamwekea dawa. Wewe kama unajua mtoto wako alipotea, ni kwa sababu hujatengeneza vizuri na Mungu wako na familia yako haijatengenezwa na Mungu. Kwa hiyo kama unajua umeokoka alafu unaenda kwa waganga, kurogwa ni haraka. Usiende kwa mganga, mtegemee huyu Mungu. Haleluya wapendwa. Mtegemee huyu Mungu. Mungu ni mweza wa vyote. Mungu atakutua mizigo na Mungu atakusamehe. Yeye ni mwenye rehema, si mwepesi wa hasira. Mwanadamu yeye ni mwepesi wa hasira, lakini Mungu si mwepesi wa hasira. Unaweza ukaua, lakini Mungu akakusamehe. Unaweza ukalala na mume wa mtu, Mungu anaweza kukusamehe. Haleluya. Hawezi kukutapika hapo hapo Mungu. Lakini wewe kama unajua ni mchungaji kabisa, unalala na wake za watu, ujue wewe jehanamu ya moto inakusubiria, na wewe shetani yani ameshakushikilia, na wewe utamtumikia. Yaani kama unajua unafanya hivyo na unasimama madhabahuni kwa Mungu, jua hayo sio madhabahu ya Mungu, bali ni madhabahu ya shetani. Haleluya. Yaani sisi tulipokuwa tunaona mchungaji hajatengeza vizuri na Mungu, mchungaji anapenda hela, analala na mabinti za watu, hayo yalikuwa ni madhabahu yetu. Na sisi tulikuwa tunajiita tumeokoka kwa sababu tulikuwa tunasalia kwa anaitwa mchungaji, kumbe ni mchungaji wa Lusifa, ila yeye hajijui. Haleluya. Kwa hiyo wapendwa katika Bwana, Mungu anawapenda sana. Kusikiliza ushuhuda huu uweze hata kufunguliwa na uweze kupona ambacho ulikuwa hujajua zaidi.
Ulikuwa na vitengo vingapi?
Vitengo ambavyo nilikuwa navyo vilikuwa ni vitengo kimoja moja. Kitengo cha kwanza kilikuwa ni kupeleka damu kwa Lusifa, kitengo cha pili kufanya watu misukule, kitengo cha tatu ni kuua, na kitengo cha nne yani kufanya watu machizi. Kitengo cha tatu ni kula nyama, na hicho si ni kitengo cha tano.
Tano.
Kwani nilikuwa na vitengo vitano.
Damu naipelekaje kwanza? Mnaitoa wapi?
Damu tunaua watu, watu ndio tunaua, alafu kunakuwa kuna msaidizi wa kukata, anakata, wanakata ulimi, kata kichwa cha mtu wanakiweka juu, damu zinaanza kutiririka, aidha kwenye ndoo, kwenye kandoo, kwenye wapi. Tunatega, tunamaliza, tunakunywa. Nyama hatupiki. Na pia tulipokuwa kwa wachawi nyama zilikuwa tamu. Kwa hiyo kutoka sio rahisi sana, mpaka uwe yani umekaa kwa mtu ambaye ana nguvu ya Mungu. Haleluya.
Na misukule unawafanyaje watu?
Misukule mtu yani unamchukua mzima mzima, unamchukua mzima mzima. Yaani kwa mfano leo amekwambia mama naumwa kichwa, hapo usiku kabla haijapambazuka huyo mtu anachukuliwa mzima mzima, alafu tunaweka gogo. Kama unajua ligogo, yani tunaweka gogo, mtu anachukuliwa kabla hajafa. Kwa tukifika kule tunatafuta dawa nyeupe, tunampaka usoni. Tukimpaka usoni anakatwa na ulimi. Kwa hiyo hapo ndo anakuwa msukule, na nguvu zote wanamnyunya nguvu zote, yani za kujitambua. Kwa hiyo anakuwa yani ana nguvu. Msukule kazi zake ni kulima, ni kubeba mizigo mingi na kuweza kwenda sehemu mbali kufata vitu. Tukikosa chakula cha misukule tunamtuma kwa fulani, nenda ukale. Kwa hiyo kama unaona unapika chakula kingi ushibi, ujue unakula na misukule. Haleluya. Unaweza kupika sufuria ya kilo 5 ukasema kila siku ninapika kilo 1, familia yangu haishibi. Na wenyewe Tukiona kwako una maisha mazuri, hapo ndo tunadili. Kama hujaokoka, lakini hapo ndo tunadili na wewe. Tunadili na wewe kuweza kupata chakula. Nyakati za unga zikiisha na mpunga, tunafanyaje? Tunazituma kwa watu ziende zikale zisife.
Mtu anayekufa na aliyeuawa na wachawi anakuwaje?
Mtu
Ishara za mtu aliyechukuliwa misukule.
aliyechukuliwa misukule,
Watajuaje? Kwa mfano watu wengi wanakufa, sasa tunajua mtu akishakufa amekufa, utajuaje sasa kwamba huyu mtu amechukuliwa au huyu amekufa kwa kifo cha kimungu?
yaani huyu anayechukuliwa misukule anakuwa anapambana. Haleluya! Yaani anapambana, anapigana, anapigana huku na huku, kwa sababu anakuwa anaona wanakuja kumchukua. Anapigana mara miteke, mara ngumi, hapo anakuwa anachukuliwa sasa, anapigana. Lakini mtu ambaye amekufa kabisa na utakatifu kabisa, hajachukuliwa na wachawi. Unajua mtu ambaye hajachukuliwa na wachawi anazikwa na roho inaenda mbinguni. Kwa hiyo kama hajachukuliwa na wachawi atakufa kabisa, atanyoka au mtajua amelala. Kwa hiyo ukikuta mtu amesema, au kuna mwingine anasema ngoja ngoja nilalepo kidogo, huyo ataenda jumla. Lakini ambaye anarusha miguu, anapiga piga miguu mara huku na huku, mara atafute fimbo apige, mara afanyeje, huyo anakuwa amechukuliwa misukule.
Nyingine ishara,
Nyingine ishara labda ambayo ila hiyo sio ya maana sana, hatuitumii sana, lakini na yenyewe kuna wachawi wengine wanaitumia. Yaani mtu anamchukua kabisa kabisa mzima mzima. Yaani kwa mfano mimi nimesimama, mimi nitaenda, atabaki kiwiliwili. Hicho kiwiliwili kitafika kwako, kikusalimie, mpike mle nacho, mfanyeje, yaani kitakuwa kinafanya ambavyo havieleweki, havifanyeje, lakini baadaye utakuja kugundua ukiomba, lakini ukiomba ukiwa mwana maombi anarejea huyo mtu, lakini ambaye amechukuliwa anatupa miguu huku na huku, kwa kweli kuja kurejea ni vigumu sana, kwa sababu atakuwa hata hajitambui. Bora huyu aliyechukuliwa mzima mzima, wameacha kiwiliwili, mara yuko anaenda ghafla hayupo.
mnatumia vitendea kazi gani? Kama mnatumia vitendea kazi gani kwenye uchawi?
Ilizi, dawa nyekundu, dawa nyeusi, kuja kuua, unavaa nyeusi na unavaa ilizi lekundu kwenda kuua, kwenda kuchukua damu, vazi lekundu, kwenda kufanya kama kasherehe fulani, mnafanya kasherehe. Kuna sherehe kwa wachawi, kuna sherehe tena kubwa, wanaweka moto na watu wanakuwa kama sita pale, wanataka kuwakata kama sherehe. Hawapiki cha pilau wala nini, hapo ndo wanakula sanyama, wanashiba. Kama kuna kasherehe, yani mnavaa nyote sare, ila mkiwa mko wachawi, kuna mwingine anavaa jekundu, mwingine yani unavyotaka. Aidha unajifunga kitenge tu humu kifuani na hapa, na kitenge hicho unakomezea humu kwenye magoti, na humu unakomezea humu, ili hizi ukivaa nguo usiweze kufanya kuwa mzito. Yaani nguo tulikuwa tunazivua tunazifanya make ni nzito.
Kwenye nyumba ya mtu mnaingiaje?
Kwenye nyumba ya mtu tunafungua mlango na yai la bundi ama la nyoka, tunaliweka hivi, mlango unafunguka bila kuongea.
Tunaingia ndani. Kuingia ndani, huyo mtu kama hajaokoka, tunakaa kitandani kwake, tunatoa ambaye tumekuja kumchukua, tunaweka gogo, tunaondoka. Kuamka asubuhi mtu hayupo. Aidha tunakuja kumpa chakula au tunakuja kumtunzisha nyama kwenye tumbo lake. Yaani ukisikia mtoto mara kwa mara ameshiba, zimo nyama wanakuwa wanakuja kuchukua usiku kidogo kidogo. Kwa hiyo ni kuomba sana. Haleluya. Ni kuomba sana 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 huyu Mungu aweze kutusaidia na aweze kutupigania.
Ulikuwa na kikosi cha watu wangapi kwenye uchawi?
Ilikuwa kikosi cha watu 200 na, yaani tuseme 200 na kuendelea, ila wafiki 300.
Uchawi wako ulikuwa ni uchawi gani? Wa mkoa, wa taifa, wa kimataifa?
Kwa kweli niseme ukweli, labda kuna mwingine alikuwa ananizidi. Make sisi ambapo tulikuwa tunafika, tulikuwa tuwezi kufika Kigoma, tulikuwa tuwezi kuvuka nchi za nje kule, tulikuwa tuwezi kufika. Kwa tunaenda pale Dar, pale Mwanza, Kiziramiaga huku, miji hizi ambazo kabisa ni mkoa wa Kagera. Mkoa wa Kagera huko Muleba pote tulikuwa tunapazunguka, ila kuvuka pale tulikuwa tuvuki Kigoma. Kigoma kuna uchawi wa fimbo, ila sisi uchawi wa fimbo tulikuwa hatuwezi kuutumia, ila tulikuwa tunauogopa.
Mlikuwa mnatumia uchawi gani?
Sisi tulikuwa tunautumia uchawi wa ilizi, wao wanatumia uchawi wa fimbo.
Na mtu unamfanyaje awe chizi?
Tunatega madawa, tunanena maneno. Hayo maneno tunayotamka ndio yanamfanya awe chizi, ila dawa yenyewe haiwezi ikamfanya kuwa chizi.
Mfano.
Kwa mfano, uko unaenda au umeenda kanisani, tuseme umefika kanisani, umekaa hivi, hata kuomba hamna, hata kimoyomoyo kusema hamna. Hivi Mungu huyo atakusikia au utakuwa umeenda kutembea? Ni mpaka utamke useme Mungu naomba unilinde au unisaidie. Kwa hiyo ni sawasawa na mchawi anapopita mtu akatega dawa, anasema kwamba ninatega hii dawa fulani, ukipita ukiiruka tu uwe chizi kwa kutumia hii dawa, kwa sababu amefanyaje? Ametamka. Ila asingetamka akairusha tu, huyu anapita na anaondoka hata kama hajaokoka. Haleluya. Kwa hiyo ndio maana anasemaga imani. Mpendwa, simamia imani. Kuona mchawi ana imani. Haleluya. Na mchawi ana imani, asingekuwa na imani asingekuwa anaua mtu hata mmoja. Imani. Kuona we mpendwa, simamia imani. Mchungaji, simamia imani. Usije lakini ukasimamia imani unasuka rasta eti mimi nasimamia imani. Kama ni kurogwa utarogwa na imani yako hiyo. Utakuwa na imani ya kichawi tu. Hata kama hujaroga. Mtu kuroga sio kwamba anapaa, maneno ndio yanaroga. Haleluya. Sije ukasema kupanda ungo, ungo tu ni kama ndege unavyopanda gari. Lakini kupanda ndege inatusaidia kupata lada. Yaani tunaenda tunaangalia tulipofika. Je, ni pazuri? Na pia nilikuwa nimesahau kuna remote za kichawi. Yaani kwa kweli muombe sana watumishi wa Mungu. Kuna remote. Yaani mtu anapanga kuja kanisani ila akiwa hajatengeneza kabisa na Mungu, akifika pale mlangoni akasetiwa tu hivi, kanisani atakuwa mtu wa kucheka cheka, asisikilize neno. Atakuwa mtu yani wa kutukanana. Mmefundisha upendo, atafika pale aanze masengenyo kwa sababu amesharimotiwa. Haleluya. Kuna kufungwa. Yaani wewe ukiona unaomba maombi yako Dakika 2, Baba naomba unilinde, unaanza kusinzia. Wewe unakuwa umefungwa kwenye majeneza ya kichawi, aidha kwenye mti. Yaani huu ni mti, yaani huu ni mti mwembamba. Alafu sasa unakuwa umepasuliwa, ila wewe unaona umefanyeje, umeumbwa vizuri, ila kumbe unakuwa umepasuliwa. Kwa hiyo anakuweka huko, akikuweka huko wewe unaendelea na unakwenda, kumbe akili zako nini, kila kitu yani kipo kiwiliwili tu kinakuja kanisani, ila anakuwa ameshafungwa kwenye miti, au anakufunga minyororo ili usije kanisani, au kamba za kichawi. Naona? Kwa hiyo ukiwa unapiga, unavunja kamba za kichawi, unafua mtu kwenye majeneza, haiwezekani mtu alikuwa anaomba maombi ya masaa 10, yani ya masaa kama mawili matatu, anaomba dakika 3. Mungu naomba unilinde. Amina. Akalala. Yaani kwa kweli shetani, tena shetani anawakalia wenye maombi. Halafu kikubwa ambacho unaweza yani kujua kwamba Lucifer anaowafuatilia sana ni watu ambao wameokoka, wamemshika Mungu. Yaani kama wewe unajua eti mimi ni mrokole, sitaweza kufuatiliwa, umesuka, umevaa suruali, na kweli hautafuatiliwa kwa sababu Lucifer ameshakupenda. Sasa akufuatilia kwa nini? Bali yeye atakachokuwa amebakiza ni kukupeleka tu kwenye vilinge vyake. Haleluya.
Kwa hiyo uliua watu wangapi?
Mimi kwa kweli niliua watu wengi sana. Niliua watu kama 10 na, ila siwezi kuwaelezea. 10 na kwa kweli waliisha, ambao wa kwenye familia yangu, ila tukiweka wa nje na 20 naye wanafika. Haleluya. Maka uwezi ukara wa mwenzako alafu wa kwako ukatunza. Hii haipo kwa wachawi. Kama wewe unajua unakula wa mwingine alafu wa kwako unatunza, ujue utaliwa wewe. Haleluya, watu wa Mungu.
Kwa hiyo kanisa ambalo lidogo likoje?
Yaani kanisa ambalo halirogwi, kwanza kuna kuwepo uwepo wa Mungu. Kwanza hiyo. Kwanza wanakuwa wanamtafuta Mungu sana. Wanafunga na kuomba. Yaani kanisa ambalo halirogwi ni kwamba hata kama mchungaji kabisa hajafungua mlango, ni kwamba washirika, hata kama mchungaji, kama unajua kabisa una washirika wengi alafu wanakunenepesha, hiyo ni dhambi. Yaani hubiri kweli ya Mungu, hata kama wanabaki watatu, hata kama ukisali na familia yako, lakini Mungu anakuona. Kanisa halitarogwa na Mungu anakupa walio wa kwake. Bali ukijaza kanisa utajazamo maagenti, utajazamo yani kila aina. Haleluya. Kwa hiyo kanisa ambalo halirogwi kwanza linafuata, yani linatii sauti ya Mungu. Kanisani ni patulivu, hata kama ni wawili wachache, lakini Mungu atakuwa yani yupo katikati yao. Maana yeye alisema waliopo wawili watatu, nami nipo katikati yao. Kwa hiyo anakuwa katikati yetu tukiwa tunamtafuta. Ila ukichenga tu kidogo, Mungu anaondoka. Yaani kwanza anakuwa anasimamia kweli ya Mungu, huyo mchungaji kanisa lake anakuwa anasimamia kweli ya Mungu, anakuwa yani yeye kazi yake ni kufunga na kuomba na kusoma neno. Hataweza kutumia muda mwingi sana kuweza kunenepesha tumbo. Amina.
Kweli ya Mungu ndio ipi hiyo?
Kweli ya Mungu ni kwamba huwezi kupita neno lolote. Kama Mungu amesema msisuke, ni msisuke kweli. Kama Mungu amesema msivae masuruali, msivae masuruali kweli. Kama Mungu amesema wachungaji hakuna kufanya kazi, msifanye kazi kweli. Ni kutii sauti ya Mungu. Wengi wanasema kwamba hayo ni mapepo. Lakini yani kama wewe unasikia sauti ya Mungu inakwambia kwamba Wachungaji msifanye kazi bali mfanye kazi zangu tu. Kama yani sasa hivi walimu ambao kabisa wamesimama kweli ya Mungu, sasa hivi naona hata vya shuleni hawavifuatilii sana. Yaani pakitokea mkutano aweze akakimbilia kwenda shuleni wakati ipo kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa yani anakuwa ana hofu ya Mungu. Amina. Yaani anakuwa ana hofu ya Mungu. Yaani akitenda tu kosa hapo hapo ameshaomba rehema. Yaani kanisa lake linakuwa ni la rehema. Yaani Mungu akiwepo anakuwa yani mwenye rehema, yaani anakuwa anafundisha vizuri, achakachui neno. Amina. Kuna wengine wachungaji wanasema masuruali yanavaliwa na ambao wanaanguka mapepo. Mchungaji umepigwa na utarogwa. Mapepo kama ni kudondoka, yani pepo unalikemea linakimbilia kwenye suruali. Mpendo, usije ukaruhusu muumini yoyote wa kwako akavaa suruali. Yaani unaombea suruali, unaombea pepo kichwani linakimbilia kwenye suruali. Haleluya. Linajificha humo humo. Atakapovua suruali akawa vizuri, ndio maana mchungaji ambaye amesimamia kweli ya Mungu akienda kumwombea mgonjwa, kwa mfano ni mpagani, anaanza anamvua vyote ambavyo ni dhambi, hereni, cheni, suruali, anavaa vizuri. Akivaa vizuri akapendeza, hapo ndo anaweza kufunguliwa. Lakini akibaki hivyo hivyo na manywele yake, mtaomba mpaka utakesha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi mimi nawashukuru kwa haya machache ambayo Mungu ameweza kunisaidia nikayatoa. Kwa kweli mshukuru Mungu kwa kumaliza ushuhuda wangu salama. Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai, na kuomba Bwana unitie nguvu, Mungu mwenye uweza. Asante Bwana kwa kunisimamisha mahali hapa Bwana. Naamini Bwana unaweza. Naamini Bwana Mungu mwenye nguvu utaenda Bwana kuwajenga ushuhuda Bwana nilioutoa. Utaenda kujenga wengi Bwana Mungu mwenye nguvu. Katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai, ninapiga kila nila zote za shetani, nateketeza kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai.